Uyoga na mimea ya sumu. Katika mazingira tunayoishi, tumezungukwa na mimea mbalimbali ambayo majani na matunda yao yanaliwa na mengine hayaliwi. Huu ni mfano wa mimea tuliyoizoea kuiona. Mingine tumeipanda kwenye bustani zetu na mingine ni kama magugu. Hii ni baadhi tu ya mimea ya sumu tuliyozoea kuiona. Hivyo tujihadhari isiathiri miili yetu. Hebu iangalie kwa makini. Baadhi ya vyakula tunavyokula mojawapo ni uyoga, lakini wakati mwingine tunakosea kuuchuma ule unaoliwa na kula uyoga wa sumu. Hizi ni baadhi tu za uyoga wa sumu ambao unaonekana katika bustani zetu, porini na mashambani. Hebu angalia kwa makini aina zifuatazo kwa tahadhari. Watoto wengi wanakula majani au matunda ya rangirangi, lakini sumu kali katika hayo ni mara chache kutokea. Hata hivyo, kiasi kidogo cha baadhi ya mimea hiyo kikimezwa kinaweza kusababisha kichefuchefu, kutapika na kuumwa tumbo, na ikiwa ni kiasi kikubwa kitahatarisha zaidi. Ni mara chache wengi kudhuriwa na uyoga. Uyoga unaonekana kwenye baadhi za bustani unaweza kusababisha kichefuchefu na kutapika. Uyoga mwingine husababisha kutapika na kuharisha majimaji kati ya masaa 6 na 12 baada ya kuumeza, na hali hii ni mbaya, inaweza kuhatarisha. Ni vizuri kufahamishwa aina za uyoga unaoliwa. Kumtambua majeruhi: anaona kichefuchefu na kutapika, anasikia maumivu ya tumbo, anaharisha, mwili kukakamaa, hali ya kupoteza fahamu. Lengo la huduma: kutambua aina ya mmea wa sumu ikiwezekana, kuukabili mkakamao wowote, kupata msaada wa kumpeleka hospitali kama ni muhimu. Huduma ya kwanza: kama majeruhi anazofahamu, mfariji na muulize alichokula. Jaribu kutambua mmea wa sumu na ni sehemu gani ya mmea ulioliwa. Pata msaada wa tiba ya haraka hospitali. Hifadhi kiasi kidogo cha mmea huo ulioutambua pamoja na sampuli ya kilichotapikwa ili kuonyesha daktari, au kumpeleka majeruhi hospitali pamoja na kiasi hicho kidogo. Ilani: kama majeruhi amepoteza fahamu, mfungue njia ya hewa na umwangalie upumuaji. Uwe tayari kumpa hewa mpafuni na kuubonyeza moyo kifuani ili kurudishia mapigo. Kama anapumua, mlaze mlazo wa ahueni, recovery position, ili aendelee kupumua vizuri. Naita msaada wa kumpeleka hospitali. Fuatilia hali ya majeruhi mpaka msaada unapofika. Usijaribu kumtapisha. Misuli ya kinywa inaweza kulegea na kurudi nyuma wakati anapopoteza fahamu, hatimaye kuziba njia ya hewa.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.